Bwana, nimekutana na shetani la Yanga. Siku ya jana mara kabla ya mechi ya Simba Sports Club dhidi ya Wydad aliahidi kwamba Simba akishinda atobolewe macho, lakini bado namuona na macho. Bwana shetani, kwanza mambo vipi?
Mambo poa. Mimi naomba radhi washabiki wa Simba wanisamee pia. Wamenizunguka nyumbani kwetu pale, wamekuja na misumari na nini. Serikali ya mtaa imeingilia masungusungu, wamenibeba wakanipeleka, nimelala Mbagala nyumbani sijafika. Kwa kifupi mechi ya Simba kaishinda na nilikuwa na uhakika kwa kuwa sisi tunaroga kweli, ila Simba afunga, lakini sio amefanyaje. Nilikuwa naomba shabiki wa Simba wanisamee kabisa, nisitobolewe macho tena. Mke wangu nitamuona na nini? Kitolewa macho rami nitaiona na nini? Na gari nitaiona na nini? Nilikuwa naomba nisamehewe jameni. Sitatoa tena ahadi. Sasa hivi Simba naona kapambana. Mnisameheni washabiki wa Simba popote mlipo, msinitoe macho. Mniache, ila sasa hadi nitoe iweka ili nitimize ahadi. Tatembea utupu wa mnyama kutoka Kariakoo mpaka nyumbani kwetu Mabibo mwisho, lakini itakuwa saa 5 usiku, ila nitakuwa na boxer. Nitatimiza hiyo ahadi, wakae kabisa saa 5 nitatembea kabisa ili ni ahadi, ila wasinitoe macho.
Mimi nataka kujua kitu kimoja. Zile ahadi ambazo unaziweka kwamba utobolewe macho, utobolewe mikono, unakuwa na akili kweli timamu?
Niko na akili kwa kuwa Simba akitaka kucheza, watu tunatoka hapa tunaenda kwa mababu. Mababu wanakuambia leta ng'ombe, leta nini, tawi letu linanituma mimi. Wanafanya vitu, mtu kabisa anafanya vitu, naona anamchukua Chama, anaanza kuongea na ndugu zake kule, anamwangalia mpaka kwenye kioo, anaangalia naye, anamwambia Chama unafungwa, anajibu kwenye uungo ndio hatunafungwa. Tunapewa uhakika mpaka kwenye uungo kwamba Simba anafungwa goli 2. Kwa hiyo mimi natoka na uhakika wa yule mzee wa Sumbawanga. Kwa hiyo mimi nikishafika hapa natoa ahadi hizo. Sasa sisi Simba ametegulia wapi? Jameni, kuna jameni mtaalamu wetu, jameni wataniua. Nilikuwa naomba hiyo itu tumuame huyu mtu twende kwa mwingine. Ila nimeumia sana Simba anavyofunga. Simba akishinda kwetu tunaumia wana Yanga.
Mashabiki wa Simba wana furaha Simba akishinda.
Ndiyo, lakini mimi naumia Simba akishinda. Adui muombe njaa. Mimi maisha yangu nataka kuona Simba nafungwa, nafungwa, nafungwa mpaka washabiki wa Simba waumwe malaria. Nataka kuona wanagaragara huko, wana ndoa za washabiki wa Simba zinaharibika. Yaani Simba wao ovyo ovyo tu yani. Ndio raia yetu wana Yanga eh. Ndiyo, nimeumia sana jana ya mechi mimi nikaumia, ndugu wa mwandishi wa habari, tumeumia mno.
Ulimwona Onana?
Onana huyu wana Yanga tunatafuta jina la mama yake. Jina la mama yake unaona tukilipata, tutajua tutachokifanya. Manura nafikiri kwa benchi unajua ni Manura. Jina la mama yake tulipopata Manura. Sio kusema naongea comedy, mimi naongea ukweli na ropoka kwa na hasira. Hii Yanga lazima pesa ziwekwe, wasajili wawekwe, na sisi watu kama sisi wakubwa nje ya uwanja lazima tucheze mipira. Watu wanaelewa maana yake ni nini. Asante sana kwa kufanya hili. Na JCM katangaza kwamba kama huna jezi uruhusiwi kuingia ndani. Sasa washabiki wa Simba yani wanataka kufa, wanajiona. Yani anashindwa kwenda kula raha ya duniani, kuangalia pira biliani. Eti kisa anaogopa kuvaa jezi. Eti yo kavaeni jezi ya da Yanga Afrika kwa siku moja, kaangalieni pira zuri la dunia. Angalia Sisiki, angalia Ucho, angalia Diarra, ufurahi, uenjoy. Raha iliyobaki ni Yanga inafurahisha. Nje ya kufunga magoli Diarra, ukiona pasi zile zinatua, tik-taka, mzee wa mapicha anakimbia kama ana matege, Aziz Ki akitaka kupiga faul ile midomo anavyo nani nani. Sasa unakaa kiseti mkivaa jezi ya Yanga, acheni utoto nyoa washabiki. Emediali mwenyewe hapa kapiga foleni kavaa jezi ya Yanga. Emediali alikuwa hapa na wataka kumhoji si kapita hivi kiingia ndani. Emediali kavaa jezi ya Yanga. Yumo humo ndani.
Kaenda kufuata naye burudani.
Kenda kufuata burudani, ndio maana nasemaje? JCM duniani. Wa kwanza Bill Gates kwenye pesa, wa pili ni JCM takwimu iliyotoka. Na huyo Wydad Kafu ametangaza kwamba Wydad duniani timu mbovu Afrika sasa hivi ni Wydad ni mbovu. Haya, amepata pointi kwa Simba. Ishapata pointi nyingine. Na maana kwamba Simba mbovu, Wydad mbovu. Biashara wenyewe juzi walikuwa wanafanya mazoezi na Wydad. Biashara iliyoshuka daraja, Wydad kafungwa lakini walikuwa hawajavipost. Tumejua juzi. Kwa hiyo na maana Simba bado sio timu nzuri.
Kwa hiyo Wydad kafungwa na Biashara.
Biashara wameenda kufanya mazoezi na Biashara na Wydad. Wydad kafungwa goli 3 na Biashara. Ina maana kwamba Simba kakutana na timu mbovu, wasijiamini. Ila Onana naongea ukweli, Onana kidogo anajitahidi. Ila ndugu mwandishi wa habari, kama kuna mtu ana jina la mama yake Onana, atupatie wana Yanga, tuna shida nalo.
Kwa hiyo kuelekea katika mchezo wa leo sasa, wazungumzie wananchi Yanga dhidi ya Medeama katika siku ya leo.
Siku ya leo mimi na furaha na matokeo nishayaona mbele ya wananchi, mbele ya injinia na kura Jojo kaka jukwani. Emediali nani Medeama anatuachia pointi 3 hapa kwa Mkapa. Wana Yanga, kama una pesa ile saa moja hivi saa moja nendeni kwenye baa, Nenda ukali kura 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 kunywa, ni ushindi ni wetu na tunafika mpaka nusu fainali kama kipindi cha Mayele ndo hiki hiki. Ndo maana kila siku nanena wana Simba wajue kuwa mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto ni sawasawa na kikosi chote cha Simba. Akili moja ya Ally Kamwe inavyofanya kazi ni sawasawa na akili zote za viongozi wote wa Simba. Sasa utachukua Simba ilinganishe na Yanga Africa. Hata mama ntilia hao wanaopika vyakula wakivaa jezi wakaingia uwanjani wakacheza na Simba, Simba anafungwa. Sio matusi, huo ni ukweli. Hii ndo Yanga Africa, unaona? GSM raha tupu. Ukishangilia Yanga unakurabata bana. Hii ndo Yanga we. Hii ndo da Yanga Africa. Angalia Alibaba kama mimi na miaka 80 nashindwa kufanya kazi na kuja kuangalia da Yanga Africa. Ukiongelea Yanga ongelea zile timu kubwa zile. Hii ndo Yanga, na washabiki wa Yanga wote wataenda peponi. Wa Simba wote wanaenda motoni.
Ushakuwa malaika tena.
Tayari watu tuna vitu. Sasa Simba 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 nini? Hii ndo Yanga. Yanga la.
Lakini kwenye kundi bado mpo katika nafasi ya mwisho.
Ndiyo tuko kwenye nafasi ya mwisho. Ndio maana kuna msemo wa askari unasema nyuma geuka. Wa kwanza nakuwa wa mwisho na wa mwisho nakuwa wa kwanza. Kwa kikosi hicho kisajili, pesa nilizoziweka kwa Yanga, ninavyohangaika, tunavyotembea kwa wataalamu, kwa nini Yanga lazima aende mpaka nusu fainali klabu bingwa. Nataka niongeeni ukweli. Hiyo ni point. Tanzania hakuna timu ya kimataifa, haipo. Biashara sio ya kimataifa, Azam sio ya kimataifa, Yanga sio ya kimataifa, Simba ya kimataifa. Kama kuna timu na kikombe cha kimataifa, ikileta hapa ikinyanyue. Hamna. Ila kuna vitimu vinazubutu vizubutu kama Kisimba. Ila timu ya kwanza Tanzania itoleta kombe ya kwanza kabisa la klabu bingwa ni da Yanga Africa. Ya pili ni Azam, ya tatu ni Mtibwa, ya nne ni Kagera Sugar, ya tano sio ni nani ni nani, ya 40, ya 110 ni Simba. Yaani kizazi kingine huko. Yaani kile kizazi kingine. Yaani wewe ushakufa, mimi nishakufa miaka 100, ndio Simba itakuja kuchukua kombe la klabu bingwa ndio itaileta hapa. Lakini Mtibwa atakuwa ataleta kombe la klabu bingwa, Simba hajaleta.
Unaambiwa Mtibwa anashuka daraja msimu huu, anaweza akashuka daraja.
Anashuka daraja sawa, anaweza akashuka. Lakini Simba hawezi kushuka daraja kwa kuwa Simba rafiki yangu, mimi nambeba nambebaga tu. Simba hawezi kushuka daraja, mimi nitambeba na nambebaga tu.
Unawaahidi nini sasa leo wana Yanga kama mtopata ushindi? Jana kwa Simba ulisema Simba wasipopata ushindi wa kutoboe jicho. Leo unawaambia nini wana Yanga kama hawatopata ushindi?
Nataka niwaambieni ukweli wana Simba na washabiki wote. Kwa kuwa hizi mechi nazicheza mimi. Yanga ikitaka kucheza mechi mimi natoka, tunatembea bana. Tunaenda sehemu, tunaenda kufanya mambo yetu na kikishwa. Simba hii mechi, Yanga hii mechi asipoishinda, naomba washabiki wa Simba ataponiona, kila mshabiki wa Simba ataponiona anipige kofi moja moja na nitemee mate.
Sasa leo mbona hadi nyepesi? Leo hadi nyepesi tofauti na ya jana.
Subiri basi. Mimi naongea kitu ninachokijua. Naongea kitu nacho. Hii mechi isipoishinda, nitafanya vitu hivi viwili. Nitatembea uchi wa mnyama kutoka hapa mpaka nyumbani, na kila mshabiki wa Simba ataponiona anipige kofi na kunitemea mate na mchango anirushie. Nisipoishinda hii mechi. Hii mechi naishinda hivyo vyovyote vile. Vyovyote vile, afe paka afe nini naishinda. Wewe unamjua Aziz Ki wewe? Kwanza wachezaji wa Yanga wote wana miaka, Aziz Ki ana miaka 15, Aucho ana miaka 13, Diarra ana miaka 11. Mkubwa kidogo ni huyu nani wakati hapa Yao Yao ndo ana miaka 18. Vitoto vidogo vidogo vinakimbia kimbia tu. Mimi nifungwa goli 3 huko lakini nilikimbia kimbia. Simba nafungwa na Aseki Afrika kama kalewa, kama katoka nyumba za wageni. Hii Simba nini? Hii sio Simba, hii Simba sasa hivi hata hivi vitoto vidogo vya chekechea vikikomaa Simba vinamfunga. Eti Chama na miaka mingapi? Chama lizee kabisa, nimezaliwa naye mwaka mmoja, mimi sasa hivi ni miaka 70. Chama ananizidi wiki mbili tu. Uongo. Haya, Miquissone ni mdogo, Miquissone ana miaka 34, lakini kilo zake ana kilo 500. Nani kale kanani aka kaitwa kanani aka sio kanani sio kapita banda kanani. Kakitembea upepo ukipita kanataka kudondoka. Simba hiyo. Alafu nani huyu hapa Manula, angalia. Kale kakipa karabu karabu kafupi mpaka kafanya hivi. Sasa ni Simba hiyo. Hiyo sio Simba, lakini kuna timu linaitwa Da Yanga Africa. Hilo ndo timu, timu baba, timu bora, timu kubwa inafurahisha wananchi, na Simba atafungwa na kila timu. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Naomba Simba apoteze mechi za ndani humu na shuke daraja, ila Yanga awe juu maisha yake yote. Mungu mbariki JSM akae miaka 100. Mungu kama JSM ana maradhi, anaumwa, naomba maradhi yake yote yatoe, unipe mimi au mpe babangu mzazi. Maisha yake yote, injinia awe bora. Ni ndio Yanga bure leo, leo hapa.
Kwa hiyo malazi yote ya JSM pe wewe.
Narudia tena.
Kama JCM atakuwa na maradhi kisukari, kama atakuwa nayo, naomba Mwenyezi Mungu amtume malaika, maradhi yote yatolewe, apewe babangu mzazi na mimi.